Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Naam, mawdu'una al-yawm وعنوانه يقول عناية السلف بالأخلاق الإسلامية. Leo insha Allah taala tutazungumzia namna ambavyo masalafi walivyozitilia umuhimu tabia, walivyozitilia umuhimu nini? Tabia za Kiislamu ni namna gani? Tutajua leo, kwa sababu sisi ni masalafi na tunawafuata masalafi. Nahnu salafiyun nantasibu ila salafi salih, sisi ni masalafi tunajinasibisha kwa wema waliotangulia katika kila jambo. Leo hii tutaangalia namna ambavyo masalafi walilipa umuhimu jambo zima la tabia nzuri. Tabia nzuri, Muislamu anatakiwa ajipambe na tabia nzuri. Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin wa ba'd. Faqad taraka lana ulama'una alkutuba allati tahaddathat an inayati salafi salih bil akhlaq al islamiyya. Hakika wametuachia wanachuoni wetu vitabu ambavyo vimezungumzia namna walivyotilia umuhimu waliotangulia tabia za Kiislamu, min as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim. Hawa masalafi ni kuanzia masahaba na wale waliowafuata na wale waliowafuata katika zile karne tatu ambazo ni mufaddala. Wala shakka anna kalama ulamai salafi a'zamu ta'thiran wa faidatan, kwamba hakuna shaka kwamba maneno ya salafi yana athari kubwa sana na pia yana faida kubwa min kalami man jaa ba'dahum, kuliko maneno ya wale waliokuja baada yao. Fa innahum min alquruni almufaddala, hakika wao ni katika karne ambazo Allah amezifadhilisha kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, allati shahida laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil khairiyya, karne tatu ambazo amezishuhudia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya ubora wa karne hizi tatu. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema nabii swala na salam ziwe juu yake. An Abdullah ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni wale waliopo katika karne yangu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hao ni bora ya watu wote wote ala al-itlaq, hata umma zingine zotangulia huko. Masahaba ni bora kuliko wafuasi wowote wa manabii. Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko wafuasi wowote wa manabii kuanzia Adam mpaka Nuhu alayhi salam. Simeelewana? Mitume mpaka Nuh na manabii wote mpaka Isa alayhi salam. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba wake ni bora kuliko wote walimwengu wote, ukiwatoa manabii, wakiongozwa na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hawa masahaba. Kwa hiyo Mtume ndivyo kasema, khairul quruni qarni, Bora ya karne ni karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia. Alhadith ila akhir alhadith. Akasema fasanaktasiru kalamana alyawm binadhri ila inayati salafi bil akhlaq alislamiyya, tutafupisha mazungumzo yetu leo kwa kuangalia namna gani masalafi hawa ambao ndio bora. Kwa hiyo wakiwa ni bora, kila cha kwao kinakuwa ni bora. Itakuwa ni ajabu sana tukiwa tunazungumzia tabia nzuri afu tunaona mtu hapa anacheka cheka anacheza. Wewe nitakutia makofi wewe hapa. Njoo hapa. Wewe njoo hapa. Wewe njoo. Nahnu نتحدث عن عناية السلف بالأخلاق الإسلامية ثم أنت تلعب. ها؟ الذي سأراه يلعب أم يشوش غيره فإنني سأتعامل معه إن شاء الله فيما بعد. هذا الدرس خاصة لكم، فهمت؟ خاصا لكم هذا الدرس، هذا خاصا لكم. إذن كيف تلعب؟ كيف تشوش غيرك؟ كيف تنام؟ كيف وكيف وكيف؟ إياك ثم إياك. كن معنا في الدرس. Tutafupisha maneno yetu leo kwa kuangalia namna gani masalafi walizitilia umuhimu tabia za Kiislamu fi arba'i khisalin khususan. Tutaangalia tabia za aina nne, tabia za aina nne hususan. Hizi kwanza, allati hiya mansha'u jamii al-akhlaq al-fadila, hizi tabia nne ambazo ndiyo chimbuko la tabia zote nzuri. Bal hiya arkanuha, bali ndiyo nguzo za tabia zote nzuri. Tabia yote nzuri basi jua ina nguzo zake. Hizi ni nguzo nne ambazo hawezi kuwa mtu na tabia nzuri isipokuwa lazima awe nazo. Kama qala dhalika al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kama alivyosema hivyo Imam Ibn al-Qayyim Allah amrehemu, akasema ad-dinu kulluhu khulqun, dini yote hii ya Uislamu ni tabia. Dini yote ya Uislamu ni nini? Ni tabia. Faman zada alayka fil khulqi zada alayka fid din, atakayekuzidishia wewe katika tabia basi amekuzidishia sehemu katika dini. Faman zada alayka fil khulqi, atakayekuzidishia wewe katika tabia nzuri, akakufundisha tabia nzuri, zada alayka fid din, basi huyu amekufundisha, amekuzidishia sehemu katika dini. Wa husnul khulqi yaqumu ala arba'ati arkanin, tabia nzuri yoyote inasimamia juu ya nguzo nne. La yutasawwaru qiyamu saqihi illa alaiha, haipigiki picha, haisawiriki kusimama muhimili wake, kusimama saq, yani kile ambacho kinabeba hii tabia hakiwezi kusimama isipokuwa kwa hizi nguzo nne. Kwa hiyo ule muundi wa tabia njema hauwezi kusimama isipokuwa kwa kupatikana tabia hizi nne. Tabia ya kwanza ambayo Muislamu lazima awe nayo, lazima awe nayo ili aweze kuwa na tabia njema, as-sabru. Ish? As-sabru, lazima awe na subira Muislamu. Athani, nguzo ya pili, al-iffa. Iffa, awe ni mtu anayejizuia na kufanya machafu.
Iffa, ajizuie na kufanya kila kitu ambacho kinatofautiana na tabia njema. Washajaa, na awe jasiri katika haki, awe jasiri katika haki. Wal adlu, na awe mwadilifu katika mambo yake. Hizi ni nguzo nne za tabia ambazo Sheikh al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anazisherehesha kwa kuanza na subira, akasema fasabru yahmiluhu ala ihtimali wa kadhmi al-ghaib. Ukiwa na subira itakubeba subira hii na itakupa uwezo wa wewe kuvumilia, kuwa mvumilivu na kuficha hasira yako. Kadhmul ghaib, yani unaificha ile hasira. Umekasirika na una uwezo wa kufanya jambo kwa yule aliyekukasirisha, lakini unaizuia ile hasira. Subira ndio inakujenga hivyo. Yahmiluhu ala ihtimali, inamfanya mtu huyu awe na uwezo wa kuwa mvumilivu, wa kadhmil ghaidh, na kuweza kuificha ile hasira yake na kuidhibiti, wa kaffil adha, na kujizuia na maudhi, kutokuudhi wengine, walhilmi walanati warifqi, na kuwa na hilm. Hilm ni uwezo wa akili wa kudhibiti mambo, yani huyu mtu hapaparuki katika kufanya mambo yake, bali anatulizana, alafu anaangalia njia sahihi ya kuweza kutatua jambo lake. Hiyo ndio hilm. Kwa hiyo hii hilmu inamfanya mtu asiwe na papara katika kufanya mambo yake, awe ni mstaarabu, awe na hikma. Wal anati warifqi, pia na kuwa ni mstaarabu, mtaratibu na kuwa mpore. Subira inakujenga hivyo. Wa adami taishi wal ajala, na kutokuwa na mkanganyiko katika kuendesha mambo yako, yani hueleweki katika uendeshaji wa jambo, lakini pia hutokuwa na haraka haraka ya kufanya mambo, utatulizana, kwa sababu kullu shay'in lahu muntahahu, kullu shay'in lahu muntahahu. Kuna mtu mmoja alimuuliza Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwamba mtu katika Waislamu ameumwa sana, ameenda kwa mashekhe wamemsomea sana ruqya zaidi ya miaka 4 mpaka 5, kuanzia miaka 4 mpaka 5 hajapata shifaa. Huyu mtu akaenda kusomewa kwa nani? Kwa waganga au kwa wachungaji, akapona. Hatuoni hapa kama kuna dalili kwamba kule kwa wachungaji kuna tiba, tuende sawa. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akamwambia kullu shay'in lahu muntahahu, kila kitu kina nini? Kina mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake. Yani maradhi, ukiumwa maradhi, basi jua yale maradhi Allah amewekea mwisho wa kuisha ule yale maradhi, na wewe mwisho huo haujui mwisho huo ni upi. Kwa maana hiyo, kitendo chako cha kwenda kwa mganga ili ukapata shifa, si kwamba yule mganga ndio amekuondoshea maradhi yale, isipokuwa aliondosha yale maradhi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila kitu amekikadiria, alikuwa amekadiria yale maradhi yaondoke wakati ule. Sio ukienda kwa mganga ndio utibike maradhi yale. Tumeelewana vizuri eh? Kwa maana ya kwamba hata kama asingeenda kwa Mamposa, au kwa mganga au kwa yoyote, basi kile kipindi ambacho kapona yale maradhi kingefika angepona. Kwani ni maradhi mangapi ambayo tunapona bila hata ya kutumia dawa? Ni mangapi? Si ni mengi? Au ni maradhi mangapi ambayo umetumia dawa sana tu, tena kwa gharama kubwa, hukupona yale maradhi mpaka umekatia tamaa, ukaja kupona yale maradhi bila hata kujua yamepona vipi? Hilo lipo halipo? Lipo, kwa sababu kila kitu kina mwisho wake. Sawa? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha balighu amri, inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah ni mwenye kulifikia jambo lake, lazima atalifikia, hakuna kumzuia. Lakini qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, Allah amelifanya kila jambo kuwa na muda maalum na makadirio maalum. Ukifika ule muda, basi jambo hilo linakuwa. Kwa hiyo huna haja ya kupaparika ya kwenda huku na huku. Kwa hiyo subira ndio itakufanya wewe utulizane mpaka utakapofikia ule wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria, kama ni maradhi yapone, kama ni ujinga uondoke, basi ule ujinga unaondoka au maradhi yaondoka katika hali ambayo wewe hujamuasi nani? Hujamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika hali ambayo umepata ujira mkubwa sana, kwa sababu ulikuwa ukimuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondolee lile tatizo. Kwa hiyo subira ndio itakufikisha hapo. Wal-iffa tahmiluhu ala ijtinabi ar-radha'il wal-qaba'ih. Iffa inampelekea mtu, inambeba mtu juu ya kujiepusha na tabia za udhalili. Tabia za nini? Za udhalili, kama vile miziki, tabia za kidhalili miziki. Walqabaih, na uchafu, yani vitu vibaya. Min alqawli walfi'l, katika maneno na vitendo. Watahmiluhu ala alhaya, na ifa inambeba mtu kuwa na aibu. Wa huwa ra'su kulli khair, na haya ndiyo kichwa cha kila kheri. Watamnauhu min alfahsha, na inamzuia yeye kufanya machafu ya zinaa, ndio ifa. Walbukhli walkadhib, na kinamzuia kutokuwa bakhili, pia asiwe muongo. Walghibati wannamima, pia asisengenye watu wala asiwachonganishe. Hiyo ni nini? Ifa. Ni mtu ambaye hataki kujiingiza katika matatizo, moyo wake upo hivyo. Kwa hiyo akishakuwa na ifa, hiyo ifa itambeba katika yote hayo. Washajaa, amma shajaa tahmiluhu ala izzati nafs. Shajaa, ushujaa utamfanya mtu awe na nafsi tukufu, kama ambavyo anavyosema Umar ibn Khattab kwamba nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Allah ametupa utukufu na ametupa nguvu kwa huu Uislamu. Sawa? Ukiuacha huu Uislamu, tukiuacha huu Uislamu, basi itakuwa ni sababu ya Allah kutudhalilisha. Shajaa tunayokusudia hapa ni kujiamini kwa kile ambacho umekiamini kwamba ni dini yako na ukakifanyia kazi. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa katika swala zima la musafaha. Sawa? Si mnaelewa maana musafaha? Ni haramu mwanaume kumpa mwanamke ambaye si halali yake mkono, kama ilivyokuja kwenye hadithi, na hii ni dhambi kubwa ukifanya hivyo, kama anavyosema Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, liayut'ana ala ra'si ahadikum bimakhitin min hadidin khairun lahu min an yamussa imra'atan la tahillu lahu. Mtume anasema kupigwa msumari wa chuma kichwani kwa mtu kwa mmoja wenu, kupigiliwa msumari wa chuma kwa mmoja wenu, basi ni bora zaidi kwake afanywe hivyo kuliko kutoa mkono akampa mwanamke ambaye si halali yake. Tunaona vizuri? Hii inaashiria nini? Kwamba dini inakufunza wewe kuzingatia jambo la dini ni bora zaidi kuliko kwenda kufata matamanio yako ya nafsi au kwenda kumridhisha mtu. Kwa hiyo shajaa inakufanya wewe ujiamini katika kutekeleza nini? Amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu mmoja akamuuliza Sheikh Al-Uthaymeen kwamba inakuwaje ikiwa rais ima raisi au ni waziri, hasa kwa watu ambao wanakuwa ni wanasiasa au mashekhe wakubwa. Allah awasalimishe na mitihani hii. Mtu akishakuwa mtu mkubwa basi anatembelewa na watu wakubwa. Kwa inawezekana rais akaja Markaz Imam Muzani, ameona kuna harakati zinaendelea hapa za kufundisha watu dini, au mkamwalika aje afungue kituo chenu, sivyo? Kama wanavyofanya baadhi ya watu. Pengine huyo rais yeye akawa hajui mipaka ya kisheria katika swala zima la kutoa mikono, akawapa watu ambao ni ajanib kwake, lakini wewe unajua. Sitaona vizuri, wewe ndio unajua. Sasa akakupa mkono. Hii swali iliulizwa na mtu akamuuliza Sheikh Uthaymeen, sasa ikiwa atakupa mkono wewe unafanyaje? Utafanya nini? Ni mtu mkubwa yule, utafanya nini? Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akamwambia kwamba ndio shajaa, lazim an taj'al nafsaka aziza, lazima uifanye nafsi yako iwe ni tukufu katika swala zima la kusimamia mipaka ya nini? Ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simeelewana vizuri? Kama yule ni mtukufu, basi aliyekuzuia kumpa mkono ni mtukufu zaidi yake. Simeelewana vizuri? Allah subhanahu wa ta'ala amekuzuia usimpe, na huyu anayetaka umpe, nani mtukufu zaidi? Kwa hiyo wewe unamfuata nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hutotoa mkono. Nimetoa mfano wa juu sana kwa maana ya kwamba ikiwa huruhusiwi kumpa rais mkono, ikiwa ni ajnabia kwako, itakuwaje ukampa mwingine wa chini yake, yani shemeji, sivyo? Shemeji tena wengine mpaka wanakumbatiana, shemeji sijui nani sijui wote, mtoto wa baba mdogo, wa mjomba, mtoto shangazi, mtoto wa nani, wote hawa ni majani. Mke wa baba mdogo wako au baba mkubwa wako, mke wa mjomba wako, hutakiwi kumpa mkono. Sinaelewana vizuri? Hutakiwi kumpa nini? Ni haram, haramun alaik an tu'tiyaha yadak, ni haramu wewe kumpa mkono wako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosimulia Bi Aisha anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawapi mkono wanawake, na Mtume anasema ana la usafihu nisa, Mtume alikuwa hawapi mkono wanawake, na alikuwa akiwapa bai'a. Alikuwa akiwapa bai'a wanawake, basi anawapa bai'a kwa nini? Kwa maneno. Bai'a. Nakumbuka kile kisa cha Uthman ilipokuja tuhuma kwamba Uthman ibn Affan ameuawa, sawa? Mtume akatoa mkono wake akasema ni kwa niaba ya Uthman, na maswahaba wengine wakafanyaje? Wakaweka mikono yao juu ya mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na Allah amelizungumza hii ndani ya Qur'ani, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah akazungumzia hii bai'a kwa maana kwamba mikono pale ilikuwa inawekwa, lakini kama watakuwa ni wanawake, basi Mtume anasema wao alikuwa anawapa bai'a kwa maneno. Sinaelewana vizuri? Lazima ajue kwamba wewe unafuata sheria ya Uislamu kama unavyofuata sheria za swala, za funga na zinginezo. Akajua kwamba wewe unaswali kwa sababu ni Muislamu, unafunga kwa sababu ni Muislamu. Ajue pia haumpi mkono kwa sababu wewe ni Muislamu na sheria ya Uislamu imekuzuia kumpa mkono. Tumeelewana vizuri? Nimezungumza hili kwa sababu ni jambo ambalo limeenea katika jamii zetu na kana kwamba halijaharamishwa, kana kwamba halijaharamishwa kwa vile ambavyo tunalifanya. Kwa hiyo hii hapa tunazungumzia shajaa, lazima ujiamini, uwe jasiri katika kusimamia ile sheria ambayo umejifunza ya dini yako. Wa ithari maali al-akhlaqi washiyam, na kuyafadhilisha, kuzifadhilisha tabia nzuri, ukazipa kipaumbele. Washiyam, na heshima. Mwanafunzi anaendana na kuingia katika vibanda vya video kuangalia mipira? Mwanafunzi wa dini, hivi mwanafunzi wa dini kweli anaendana na kitendo cha kuingia katika mabanda ya video kuangalia mipira? Haiendani, haiendani kabisa. Ndio ujizuie. Mwanafunzi anaweza kwenda kukaa sehemu ambayo kuna miziki akakaa kabisa akatulizana? Haiwezekani, haiwezekani mwanafunzi kufanya hivyo. Huyu kwa sababu anafadhilisha tabia nzuri na heshima. Ukifanya hivyo unakuwa unajenga ujasiri katika moyo na unajiheshimisha. Unafanyaje? Unajiheshimisha. Wa ala albadhli wanada, na shajaa inamfanya mtu awe ni mwepesi wa kutoa mali. Yani yeye ni shujaa, maana yake anazidia matamanio ya nafsi yake, anayazidi. Kwa hiyo kutoa mali sio kitu chepesi. Kutoa sadaka lazima uwe shujaa, utoe. Alladhi huwa shajaatu nafsi, kutoa ambako ndio nguvu ya nafsi. Wa quwwatuha ala ikhraji almahbub, na nguvu yake ya kutoa kitu ambacho unakipenda. Wa mufarakatihi, na kufarikiana nacho. Wa tahmiluhu ala kadhmi alghaidhi walhilm, na inambeba mtu huyu juu ya kumfanya kuwa na uwezo wa kuzuia hasira na kuwa na hilmu ambayo tumeizungumzia kule katika sabr. Pia anasema kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, laysa ash-shadidu bisur'a, hazingatiwi kuwa na nguvu au shujaa yule anayeshinda watu wa kuangusha kwenye mieleka, kama anawatupa chini. Innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, si vinginevyo mwenye nguvu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake pindi anapokuwa na hasira. Hiyo ni shajaa. Waladlu, ama aladlu yahmiluhu ala ihtimali al-akhlaq, ala i'tidali akhlaqihi. Uadilifu mtu akiwa nao, huu uadilifu unambeba mtu kuwa na uwezo Wa tabia zake zinakuwa ni za sawa, zipo sawa sawa, hana ifrat wala tafrit, kwa sawa sawa, hachupi mipaka kama watu wa bid'a, wala hafanyi tafrit akapinga baadhi ya mambo kama muattila ambao wanapinga sifa za miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Watawassutihi fiha baina tarafi al-ifrat wat-tafrit, atakuwa hapo kati kati na kati. Fayahmiluhu ala khulqi al-jud, so lazima la adlu itamfanya yeye awe na tabia za ukarimu, wasakha, na kuwa anatoa vitu vizuri ambavyo anavipenda. Alladhi huwa tawassutu baina adh-dhulli wal-qiha, jambo ambalo ni mtu kuwa kati ya sio mdhalili lakini pia hana ujasiri wa ovyo. Ujasiri wa ovyo unaujua? Ujasiri wa ovyo ni ujasiri wa kuwakosea wakubwa zako adabu. Huo unaitwa ujasiri. Huo ni ujasiri, lakini ni ujasiri wa ovyo ambao mtu hatakiwi kuwa nao pindi atakapokuwa na uadilifu. Kwa anajua hapa nitakiwa niweke ujasiri kiasi fulani na hapa nitakiwa niweke ujasiri kiasi fulani. Sio dhalili sana wala sio ujasiri mbaya wa kuwakosea watu wake wakubwa zake adabu. Ila an qala, mpaka akafikia kusema wa mansha'u jamii al-akhlaq al-fadila min hadhihi al-arba'a, chimbuko la tabia zote njema zinapatikana katika haya mambo manne. Ameyasema haya Sheikh al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mjalladi wa pili ukurasa wa 294. Hapo tulikuwa tunazungumzia tabia za Kiislamu, namna masalafi walikuwa wanazipa umuhimu tabia za Kiislamu, lakini kwa kuangalia vipengele vinne. Tumeanza na huo ni kama mukaddima wa unaonyesha nguzo nne ambazo ndiyo nguzo za tabia njema. Sasa tunaangalia namna gani masalafi walikuwa hizi nguzo nne wanazitilia umuhimu katika maisha yao. Amma inayatu salafi salih bil akhlaq al islamiyya khususan, ama tukiangalia utiliaji muhimu wa masalafi katika tabia za Kiislamu hususan kwa kuhusisha hizi nguzo nne. Awalan as-sabr, tuangalie katika upande wa subra. An Ata ibn Abi Rabah qala, amesema qala li Ibn Abbas, aliniambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ala urika imra'atan min ahli aljanna, hivi nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Qultu bala, nikasema ndiyo, nionyeshe. Qala hadhihi almar'atu sauda, huyu mwanamke mweusi huyu. Atat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimuijia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake. Faqalat, akasema huyu mwanamke ni sahabia, sawa eh? Ni nani? Sahabia, ni sahaba. Faqalat, akasema huyu mwanamke alipomwijia mtume, inni asra'u wa inni atakashafu, kwamba mimi ninapatwa na mashaitani. Napatwa na nini? Na mashaitani. Nikipatwa na mashaitani ninaanguka. Asra'u, ninafanyaje? Ninaanguka. Nikishaanguka, wa inni atakashafu, nikianguka ninajivua nguo. Na huyu ni mwanamke. Wa inni atakashafu, ninajivua nguo. Fad'u Allah li. Haya maneno anamwambia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fad'u Allah li, niombee kwa Allah.
aniondoshee hali hii. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in shi'ti sabarti walakil janna, ikiwa utataka basi fanya subira na hali hiyo hiyo ulionayo utapata pepo. Wa in shi'ti, na kama utataka, da'autu an yuafiki, na kama utataka nitamuomba Allah akuponye akuondoshee hali hiyo. Qalat, akasema huyu mwanamke, asbiru, nitafanya subira, walakin, lakini ud'u Allah alla atakashafa, niombee kwa Allah nisijivue nguo, kwa sababu ile ni aibu. Na mwanamke ni kitu ambacho Uislamu umekitukuza kwa kukistiri, kwa kukificha. Kuna mtu mmoja alimwambia Muislamu kwamba eti mimi sipendi Uislamu. Kwa nini upendi Uislamu? Nyie mnawanyanyasa wanawake, yani mnawanyima haki zao, mnawanyima uhuru wanawake. Sawa? Vipi mnawanyima uhuru? Kwa nini mnawafunika funika vile? Kwa nini msiwaache wakavaa kama watu wengine, wakawa wanaona wanaacha uso uhuru, yani anakuwa safi yani. Akamwambia, akamuuliza swali, wewe una pesa kwenye pochi yako? Akamwambia ndiyo, ninazo pesa kwenye pochi. Pochi yake ina nini? Ina pesa. Ametia kwenye pochi pesa. Akamwambia sasa, kwa nini pesa zako unazinyima uhuru, unazitia humo kwenye pochi, unazifunga kwa nini? Suziache yani. Hakuweza kuwa na jibu hapo, alibaki tu amekasirika. Bila shaka ni kwamba zile pesa umezitia kwenye pochi tena ukazifunga na zipu, kwa maana ya kwamba unazihifadhi ili zisipatwe na maana nini na matatizo, zikapotea, zikaibiwa, zikafanywa nini. Hivyo hivyo mwanamke amefanywa vile kwa ajili ya kuhifadhiwa, na siku zote kitu huwa kikipendwa kinahifadhiwa. Hata Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, sivyo? Mcheza kwao hutunzwa. Lakini sisi Uislamu umeshawaambia wanawake, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Uislamu ushatuambia wanawake, washaambiwa tulizaneni katika majumba yenu, kwa maana ya kwamba mnahifadhiwa, msizurure zurure, kwa sababu ukikaa nyumbani unahifadhika, yaani unake unakuwa umestiriwa. Siona vizuri eh? Kwa hiyo huyu mwanamke wa Kiislamu ni kitu ambacho kinahifadhiwa kwa sababu kinatumbuliwa macho na waovu, kila muovu anakitaka. Kwa hiyo Allah akakihifadhi kupitia sheria yake ya Uislamu. Kwa hiyo huyu mwanamke huyu wa peponi alimwambia Mtume amwombee dua asijivue, ile hali ya kusumbuliwa na mashaitani iendelee, lakini asifanyeje? Asijivue. Na hapa tutaona makosa ya wale watu wanaokusanya wanawake wengi katika viwanja, alafu wanawasomea dawa, wanawapulizia dawa, sijui wanawasomea ruqya, sijui wanawafanyaje, wanatumia ile mafuta ya upako, si ndivyo? Unaona wanawake, kwa sababu wanawake wengi ndio wanasibiwa na haya mashaitani. Kwa nini wanasibiwa na mashaitani wanawake? Kwa sababu ni madhaifu. Kwa sababu ni madhaifu wanawake. Mashaitani anapenda kuwasumbua. Na kwa sababu tutaangalia kuna mambo mengi sana. Shaitani huwa hauchezei moyo shupavu. Hauchezei. Kwa sababu wanawake ni madhaifu, ndio maana mashaitani wanawachezea sana.
Kwa hiyo unapokusanya wanawake katika kiwanja alafu ukatoa dawa yako ambayo inakinzana na mashaitani, unatarajia nini pale? Pale wamekuja wanawake wamefanyaje? Wamefanyaje? Wamejistiri, mashallah, ile wamevaa niqab kabisa. Lakini shetani anapopanda inakuwaje? Anavua zile stara zake, anagaragara chini, tupa huko, basi kila mtu pale anamuona. Hivi yeye akili yake itakaporudi sawa, huyu mwanamke akili yake itakaporudi sawa, akaambiwa kilichotokea, tena anachukuliwa video kamera, maana dunia nzima wanaona, akiwa anajiona pale, atakuwa anajisikia vizuri? Na yeye ni mtu ambaye anajistiri, atakuwa anajisikia vizuri? Hawezi kujisikia vizuri, hawezi. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu ya kutokujua dini na kutafuta maslahi yao ya kidunia, wanadhalilisha wanawake wa Kiislamu, wanadhalilisha wanawake wa Kiislamu kwa njia hizi za tiba wanazofanya. Tunaelewana vizuri? Na kwa hiyo huyu mwanamke kwa kutambua heshima ya mwanamke katika swala zima la stara, akamwomba Mtume amuombee dua asijivue, na hukumu ya kuwa na subira ili aingie peponi ikabakia pale pale. Wala Mtume akumwambia, sasa kama unataka tukuombee dua, sasa hapo ushapunguza ujira wako wa peponi. Tunaelewana vizuri? Tukuombee dua tena uzuie kujificha, kujistiri? La. Ndio maana Ibn Abbas akamwambia Abi Rabah kwamba yule ni mwanamke wa peponi kwa sababu alikubali kufanya nini? Subira. Kwa hiyo utakapopata matatizo yoyote ukafanya subira, hasa haya matatizo ya mashaitani, basi ujue kwamba wewe unakuwa umejipamba katika sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia sifa hiyo atakuingiza peponi. Hadithi hii anasema, walakin ud'u Allah alla takashaf fadaa laha, Mtume akamwombea dua. Alhadith rawahu al-Bukhari. Hadithi hii mkiona Imam Bukhari safha ya 5328. Hapa tulikuwa tunaangalia sifa miongoni mwa sifa ambazo masalafi walizitilia umuhimu. Huyu ni miongoni mwao, ametilia umuhimu swala zima la subira pamoja na shida anayoipata, lakini ameangalia ule ujira atakaoupata ni mkubwa ukilinganisha na matatizo ambayo anayapata katika maisha yake ya kawaida. Pia anasimulia an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala maradha ibn li Abi Talha, maridha ibn li Abi Talha min Ummi Sulaim. Sikizeni vizuri hapa ili mjue kwamba namna gani masalafi, tena wanawake, si wanaume, wanawake walivyokuwa wanatilia umuhimu swala zima la subira, huku wakitarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maridha ibn li Abi Talha, aliumwa mtoto wa Abi Talha min Ummi Sulaim, ambaye alimpata kupitia mke wake ambaye anaitwa Ummu Sulaim radhiyallahu anha, ni sahaba huyu, sahabia. Qala, anasimulia Anas, famata as-sabiyu min al-mikhda'i fasajjatuhu, huyu mtoto akawa amefariki katika kile chumba chake ambacho alikuwa anauguzwa. Fasajjatuhu, basi huyu mama ambaye Ummu Sulaim akamfunika, ima akamfunika, sajjatuhu bana akamfunika kama vile anavyofanya mtu alifanyaje, aliyefariki, sawa, akamfunika mwili mzima.
Kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye kichwa. Fasajjatu, akamfunika kuonyesha kwamba huyu amefariki. Thumma qamat fahayyat li Abi Talha iftarahu kama kanat tuhayyi'u lahu kulla laylatin. Kisha huyu mwanamke baada ya baba mtoto kufika nyumbani, huyu mwanamke kwa sababu taarifa ya mwanaye kufariki yeye mwenyewe kashuhudia na wale majirani ndugu zake wameshuhudia, akawaambia, na kuombeni baba Talha hapa akija msimueleze chochote kuhusiana na kufa kwa mwanaye, mniache mimi nitamueleza mwenyewe. Tumeona vizuri, ili aje amueleze vizuri na mambo na maisha yaendelee kama tutakavyoona. Akasema thumma qamat, ilipofika mume wake alipofika, kama kawaida mume akifika nyumbani, basi mwanamke anasimama anaanza kumhudumia mume wake, sio kumwelekeza kumwambia maji yale kule kaoge, namuelekeza tena, muda mwingine mpaka akuulize basi kachukue chai kwenye chupa kule, kikombe kipo kabatini, au ukamuita wewe siji wewe Sofia njoo mwandalie baba yako chai. Tunajifunza hapa kwa wanawake hawa wa maswahaba, walikuwa wanafanyaje? Wanahudumia waume zao. Hapa kuna tatizo limetokea, mjue, sawa eh? Kuna shida ishatokea, kuna mtoto kafariki hapa, lakini Ummu Sulaim hilo halikumzuia kuendelea kumhudumia nani? Mume wake kama kawaida. Fahayyat li Abi Talha, akamwandalia Abi Talha kama kawaida yake, iftarahu, chakula chake, kama kanat tuhayyi'u lahu kulla laila, kama ambavyo huwa anamwandalia kila usiku. Fadakhala Abu Talha wa qala laha, Abu Talha baba mtoto akaingia akamuuliza mke wake, kaifa as-sabiyu, ni vipi hali ya mtoto? Anajua kwamba mwanaye anaumwa, kwa hiyo anaulizia hali ya mtoto wake. Kaifa as-sabiyu, ni vipi hali, ni vipi mtoto anaendeleaje? Qalat Ummu Sulaim akasema bi ahsani hali, yuko vizuri kabisa, anaendelea vizuri. Fahamida Allahu thumma qamat, akamshukuru Allah Abu Talha. Kisha mama Ummu Sulaim akasimama, faqarrabat ila Abi Talha iftarahu, akamsogezea chakula chake pale Abu Talha ili aweze kula. Thumma qamat ila ma taqumu ilayhi an-nisa, kisha Ummu Talha ay Ummu Sulaim akaendeleza ratiba yake ya kawaida, zile ratiba ambazo huwa zinafanyika kati ya mme na mke zikaendelea. Sawa? Naam. Fa asaba Abu Talha min ahlihi, Abu Talha Allah akajalia akawa amemtia ujauzito Ummu Sulaim. Kuna msiba umetokea eh? Lakini maisha yanavyoendelea kama vile hakuna nini, kuna kitu. Falamma kana sahru, sasa ilivyokuwa imefika usiku, as-sahru ni ile wakati karibia na alfajiri, ndio maana hata daku ikaitwa sahur, sawa? Naam, au suhur. Ilipofika ule muda, qalat, akasema Ummu Sulaim, anamwambia sasa mume wake, sikiliza anavyomwambia, ya Aba Talha, ewe Aba Talha, alam tara ala fulani ista'aru ariyatan fatamatta'u biha, hivi unaonaje familia ya fulani waliazima kitu, mfano wameazima labda jiko ista'aru ariyatan, wameazima kile walichokiazima, fatamatta'u biha, Wakastarehe nacho, wakakitumia kwa matumizi yao, wakafurahika nacho. Thumma tulibat minhum, kisha wakaombwa wakirejeshe. Yani yule aliyowapa kile kitu leo azima amekitaka kitu chake. Shaka alaihim, hawa waliowazimwa hili jambo kwao likawa zito. Yani wanaona inakuwaje sasa anachukua bana, kwa nini anachukua bana? Shaka alaihim. Qala Abu Talha akasema, ma ansafu, hapana, hawa watu hawajafanya uadilifu, hawajafanya sababu kitu si cha kwenu, amekuazimeni, mmekitumia, mmestarehe nacho, amekihitajia, si ndivyo eh? Mpeni cha kwake. Sasa kwa nini mnachukia? Kwa nini mnaona mnapata taabu? Abu Talha akajibu akamwambia, ma ansafu, hawajafanya uadilifu hawa. Qalat, Mama Talha akasema, Ummu Sulaim akasema, fa inna ibnaka, hakika mwanao, hakika ya mwanao, kana ariyatan min Allahi, alikuwa ni kiazimwa kutoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Wa inna Allaha ta'ala qad qabadahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshamchukua. Fahamida Allah, Abu Talha akamhimidi Allah akasema alhamdulillah, wastarjaa, na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Thumma ghada ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha asubuhi yake Abu Talha akaenda kwa Mtume Muhammad, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamhadithia kisa hichi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, ya Aba Talha, barakallahu lakuma fi lailatikuma. Alipofika tu kwa Mtume, Mtume akamwambia, ya Aba Talha, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Allah akubarikini wewe na mke wako katika ule usiku wenu. Maana yake kuna kitu kilifanyika pale katika ule usiku, sawa? Basi kile kilichopatikana Allah akibariki. Fahamalat bi Abdullah ibn Abi Talha, Ummu Sulaim akawa amepata ujauzito wa mtoto ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita Abdullah ibn Abi Talha. Hadithi hii inapatikana katika Musnad Imam Ahmad safha ya 1228. Tumejifunza nini hapa ndugu zangu? Mambo ni mengi na muda utoshi. Subira na kutokupaparuka katika mambo. Maisha yanaendelea kama kawaida. Huyu ni mwanamke huyu ndio kafanya hivi, hajapaparuka kabisa. Kumbe haya mambo yanatakiwa mama zetu, dada zetu, wake zetu wajifunze. Na kama wanawake watakuwa hivi, itakuwaje sisi wanaume? Itakuwaje? Mimbabi aula, si ndio? Hiyo ilikuwa ni upande wa subira. Subira. Jambo la pili al-iffa. Iffa. Qala Aslam, bainana ana ma Umar ibn al-Khattab. Iffa tumesema ni kujizuia na kufanya mambo machafu yote mabaya, ndio maana ya iffa. Tuangalie kwa masalafi ilikuwaje jambo hili. Bainana ana ma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa huwa ya'ussu al-Madina. Pindi nilipokuwa mimi na Umar ibn al-Khattab, hali ya kuwa Umar akiwa katika anatembea usiku kwa ajili ya kukagua. Kipindi hicho ni Khalifa Umar ibn Khattab anakagua watu wake usiku katika mji wa Madina. Idh ayya fattaka ila janib jidar, mara akawa amechoka Umar katika kuzunguka zunguka usiku, amechoka. Kwa hiyo fattaka ila janib jidarin, akaenda akaegemea katika upande wa ukuta, fi jawfi layl, katikati ya usiku. Fa idha imra'atun, mara ghafla anamsikia mwanamke Taqulu libnatiha, anamwambia mtoto wake wa kike, yabnata, ewe binti yangu, qumi ila dhalika al-labani famdhuqihi bilma, nenda kachukua yale maziwa ukayachanganye na maji, kama ambavyo wanavyofanya wauza maziwa wengi sasa hivi. Anataka faida nyingi, anakamua maziwa kwenye ng'ombe alafu anaongeza na nini? Na maji. Hii ilikuwa inafanyika tangu zamani, watu wanafanya. Sasa Umar ibn Khattab anasikia mwanamke anamwambia mtoto wake wa kike kwamba nenda kwenye yale maziwa uyachanganye na nini? Na maji. Faqalat laha, huyu mwanamke akamwambia mama yake, ya umma, ewe mama yangu, awa ma alimti ma kana min azmat amiri almu'minin alyawm, hivi hujafahamu juu ya lile azimio ambalo au amri ambayo ameitangaza leo Umar bin Khattab amir almu'minin? Hujasikia hilo? Hulijui? Mtoto anamwambia nani? Mama yake. Hapa tunapata mafunzo kwamba wewe hata kama umeamrishwa umtii mzazi, lakini hutakiwi kumtii mzazi kwenye nini? Kwenye maasi. Hutakiwi kumtii mzazi katika maasi. Na hii ni katika sehemu ngumu kabisa, ngumu, ambayo inamfanya mtu awe mwepesi kufanya maasi, ni kumsikiliza mzazi. Baba anamwambia, wewe Sadiki, nenda kanunulie sigara kule, sivyo? Au kanunue pombe, waliyadhu billah, sawa? Na mifano kama hiyo anafanya. Au muda wa swala baba anampa kazi mwanaye, alafu mtoto naye anatii tu, hana wasiwasi, eti baba kanipa kazi, nitafanyaje sasa? Baba kanipa kazi, muda wa swala, swala inakupita. Aya, tuangalie sasa. Huyu ni mtoto na mama yake, anasema ya umma, ewe mama yangu, awa ma alimti ma kana min azmat amir almu'minin al-yawm, hujafahamu kunako tangazo au azma ya Umar aloisema leo? Qalat, mama akasema, wama kana min azmatihi ya bunayata, ya bunayya, ni ipi tangazo gani hilo, ni azma gani hiyo ambayo Umar ameisema? Qalat, akasema mtoto, innahu amara munadiyahu fanada, hakika Umar ibn Khattab amemwamrisha mtangazaji wake akatangaza akasema, alla yushaba al-labanu bilma, asichanganye yoyote maji maziwa na maji. Faqalat laha, mama akamwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, qumi ila dhalika al-laban, nenda kwenye yale maziwa, wamdhuqihi bilma, na yachanganye na maji. Fa innaki, hakika wewe, bimaudhi'in, upo katika eneo, la yaraki Umar, Umar hakuoni, wala munadi Umar, wala huyo mtangazaji wake, wala naye pia hakuoni. Faqalat as-sabiyatu li ummiha, huyu mtoto wa kike akamwambia mama yake, ya umma, e mama yangu, wallahi ma kuntu liuti'ahu fil malaa, mimi sikuwa na tabia ya kumtii Umar sehemu za wazi na mtii, wa usii fil khala, kisha ninakuja kumuasi sehemu ya upweke, sehemu ya maficho, hanioni ndo ni muasi. La, nitamtii kwenye upweke kama navyomtii kwenye nini? Kwenye sehemu za wazi, kwa sababu tumeamrishwa tuwatii viongozi. Tumeelewana vizuri? Hii inapatikana katika kitabu kinaitwa Sifatu Safwa, mujalladi wa 4, ukurasa wa 593. Alhamdulillah rabbil alamin Wabaad, tunaendelea. Ile ilikuwa ni ifa, sawa? Tumechukua mfano katika ifa, namna gani mtoto aliweza kujizuia na mabaya na uchafu na madhambi, pamoja na kwamba mama yake kamwamrisha. Sasa hivi tunaingia kwenye ashajaa, kwenye ashajaa. Wa an Abi Rafi'in, kutoka kwa Abi Rafi' qala, amesema wajjaha Umar radhiyallahu anhu jaishan ila Rum. Umar ibn Khattab alilielekeza jeshi la Waislamu liende Rum, Roma, ambao sasa hivi ndio Ulaya, sawa, Rum. Faasiru Abdullah ibn Hudhafa, wakamteka sahaba wa Mtume anaitwa nani? Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu. Fadhahabu bihi ila malakihim, wakampeleka mpaka kwa mfalme wao. Faqalu, wakasema inna hadha min ashabi Muhammadin, kwamba huyu ni katika masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema huyu mfalme anamwambia huyu Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu, hal laka an tatanassar, vipi unaonaje ukawa Mkristo? Unaonaje ukawa Mkristo? Fautiyaka nisfa mulki, nitakupa nusu ya ufalme wangu. Subhana maliki nnas. Kwa nini anatumia nguvu kubwa hivyo? Sahaba huyu wa Mtume anataka amfanyeje? Amfanye awe Mkristo, alafu kamwandalia nusu ya ufalme. Tunaona siku hizi Waislamu wengi wanaritadi kwa sababu ya vinini, vijisenti vidogo tu. Mtu anapewa mke, anapewa gari, anapewa nyumba, afu tena ritadi, anaanza kuponda Uislamu, anatetea Ukristo kwa sababu ya vijimali vidogo. Huyu ni Abdullah ibn Hudhafa, yeye ameahidiwa nusu ya ufalme. Nusu ya nini? Ya ufalme. Mfalme anamwambia, waonaje ukawa Mkristo, nitakupa nusu ya ufalme wangu. Qala lahu, qala, akajibu sasa Abdullah ibn Hudhafa anamjibu mfalme, anamwambia kwamba lau a'taitani jamia ma tamliku, wewe umeniambia nusu, sasa lau hata kama ungenipa vyote, yani ufalme wote unaomiliki, wa jamia mulki al-arab, na ufalme wote wa Waarabu, ma raja'tu an dini Muhammadin tarfata ain, sitothubutu kurudi kidogo nyuma nikaacha dini ya Muhammad hata kwa pepesi ndogo ya jicho, siwezi hata kidogo. Hiyo ndio shajaa, tunazungumzia shajaa hapo, eh? Namna mtu kasimamia dini yake kweli kweli, siwezi. Mtu anaweza akaogopa kumnyima mkono rais kwa sababu anaona sasa hapa naweza nikatumbuliwa, sivyo? Tumbuliwa, tanyima mshahara, sitafanywaje? Naudhu billahi min dhalik. Tunaomba Allah asitupe mitihani hiyo, atuepushe nayo. Naam. Kwa hiyo mfalme akasemaje? Akasema idhan aqtuluka, sasa nakuua. Qala Abdullah ibn Hudhafa akasema anta wa dhak, maamuzi ni yako, maamuzi ni yako. Fa amara bihi fasuliba, akawaamrisha wale maaskari wake wamkamate wamfunge. Yani kumsulubu mtu ni kumfunga, unakuta kumpa upenyo wa kujitetea na kuanza kumwadhibu. Kwa hiyo akamfunga juu ya kitu ili waanze kumwadhibu. Waqala lirumat, alafu huyu mfalme akawaambia wale watu wa Walenga shabaha. Urmuhu qariban min badani, msogeleeni karibu, mumlenge karibu naye ili maumivu yasikie kwelikweli. Wa huwa ya'ridhu alayhi, lakini pamoja na hivyo bado walikuwa wanamchoma, alafu anamuuliza bado anakataa. Unaweza kuwa mnasara? Asema wa huwa ya'ridhu alayhi, naye akimdhihirishia ule Ukristo unaswara yake. Wa yaaba, naye Abdullah ibn Hudhafa anakataa. Fa anzalahu, akamshusha. Lengo lake anataka mpaka aone udhaifu wake. Fa anzalahu, akamshusha, akamfungua, akamshusha. Wadaa biqidrin, akaagiza sufuria. Fasabba fiha ma, akamimina maji. Hatta ihtaraqat, kisha akayachemsha yale maji mpaka lile sufuria likawa la moto kweli kweli. Wadaa biasirain min almuslimin, huyu mfalme akaagiza wafungwa wawili katika Waislamu. Fa amara bi ahadihima fa ulqiya fiha, akaamrisha chukua mmoja mdumbukize humo kwenye maji. Naudhu billahi min dhalik. Wewe pigia mfano namna ambavyo unapokuwa umechemsha maji alafu unamuingiza kuku na manyoya yake, inakuwaje? Manyoya kulingana na hadi ile ngozi, maji yakiwa moto sana mpaka ngozi inatoka, lakini tu ule mfuke wa maji ya moto ukikushukia usoni unakuwaje? Unababuka uso na unaungua vibaya sana. Sasa huyu amechemsha maji mpaka amehakikisha sufuria lenyewe limekuwa la moto kweli kweli, alafu akamchukua Muislamu mmoja akamdumbukiza ndani ya sufuria ile la maji. Wa huwa ya'ridhu alayhi nasraniya, huku na yeye huyu mfalme bado anaendelea kumwambia huyu Abdullah ibn Hudhafa kuwa mnasara, kuwa mnasara. Wa huwa yaaba, na yeye anakataa. Thumma baka, kisha akalia Abdullah ibn Hudhafa akalia. Faqila lilmalik, mfalme akaambiwa innahu baka, analia. Yani maana yake kwamba Aisha fanyaje? Aisha ogopa huyo. Fadhanna annahu kad jaz'a, mfalme akadhani kwamba tayari subira ishamshinda, Aisha ingiwa na woga. Faqala rudduhu, mrejesheni, mrejesheni, yani mtoeni huko, mtoeni. Wakamtoa wakampeleka kwa mfalme. Mfalme akamuuliza tena, ma abkak, kipi kinakuuliza bana? Qala kuntu qultu, akasema Abdullah ibn Hudhafa anajibu mwenyewe, anaelezea mwenyewe. Qultu, nikasema, hiya nafsun wahidatun tulqa as-sa'ata fatadhhabu, jambo linaloniliza mimi, linalomliza Abdullah ibn Hudhafa, jambo linalomliza anasema ni nafsi moja aliyokuwa nayo, yani roho moja tu aliyokuwa nayo, tulqa sa'ata fatadhhab, inaingizwa kwenye maji mara moja, roho inafanyaje? Inatoka, yani anakufa. Fakuntu ashtahi ay yakuna bi'adadi sha'ri anfusun tulqa fi an-nari fillahi, nilikuwa ninatamani lau kama mimi ningekuwa nina nafsi nyingi usawa wa nywele ambazo ninazo katika mwili wangu, na kila nafsi ikawa inaingizwa, inaumia, inakufa, inaingizwa nyingine, inakufa, hivyo ndivyo nilikuwa natamani hivyo. Sinaelewana vizuri? Yaani manake anaona adhabu mnayotaka kumpa ambayo mnampa kwa ajili ya Allah na malipo anayokuja kuyapata mbele ya nani, kana kwamba adhabu mnayompa kwake ni ndogo sana, ndogo sana. Kwa anatamani lau kama ingekuwa ni zaidi ya hapo.
Qala lahu taghiya, huyu mfalme akamwambia Abdullah ibn Hudhafa, mfalme baada ya kuona sasa, hey, kumbe ndio hivi, ina maana mimi ninaona nikikuingiza humu nitakuwa nimekukomesha, kumbe wewe ndio hamna kabisa. Akamwambia sasa, hal laka an tuqabbila ra'si wa ukhalli anka, je, unaonaje ukanibusu kichwa changu, afu nikakuacha ukaondoka. Faqala lahu Abdullah akamwambia, wa an jami'i al-asra, sio tu kukubusu wewe, nikikubusu wewe ukaniacha mimi huru, basi na uwaache wafungwa wote ambao umewakamata katika Waislamu. Qala, akasema yule mfalme, naam, sawa, nitafanya hivyo. Faqabbala ra'sahu Abdullah ibn Hudhafa akabusu kichwa chake mfalme. Waqaddama bi asra ala Umar, alafu akamkabidhi wafungwa wote walikuwa wametekwa, akaenda nao kwa nani? Kwa Umar ibn Khattab. Fa akhbarahu khabarahu, akampa habari hii. Faqala Umar, Umar akasema, haqqun ala kulli muslimin ay yuqabbila ra'sa ibn Hudhafa, ni haki ya kila Muislamu kubusu kichwa cha nani? Cha Ibn Hudhafa, Abdullah ibn Hudhafa. Wa ana abda'u, na mimi ninaanza kumbusu. Faqabbala ra'sahu, Umar akabusu kichwa cha nani? Cha Abdullah ibn Hudhafa, na Waislamu wakabusu. Umar akambusu nani? Na Waislamu wakambusu Abdullah ibn Hudhafa. Kwa hiyo ashahid min hadhihi alqissa, jambo ambalo ni shahidi katika kisa hichi ni kuonyesha ushujaa wa Muislamu katika kutetea nini? Kutetea nini? Dini ya Uislamu, kuwa jasiri katika dini, kuwa jasiri katika dini. Sasa ni aibu ukaona Muislamu huyo vitisho vyote hivi kwake haikuwa chochote, bali ilibakia na kudhihirisha dini yake. Ukaona Muislamu akiona anaenda sehemu ya makafiri wengi, basi kama alikuwa anavaa kofia atavua kofia, chukua kofia yake ataificha huko, sivyo eh? Kama alikuwa anavaa kanzu ataacha kuvaa kanzu, atavaa suruali na nini, asije akaonekana yeye Muislamu, yani Muislamu yani. Kama alikuwa na ndevu basi atazipalilia palilia hivi, yani zile ndogo ndogo, ili wasije wakamuona wale makafiri au Waislamu, lakini wana maradhi katika mioyo yao. Kama alikuwa anavaa suruali labda nisfu saq au juu ya fundo mbili, ataona sasa hii nikienda nayo kwa wale marafiki zangu wale itakuwaje hii sababu amemwalika. Kwa hiyo atavaa ile ndefu ndefu au ataikuja kunja kwa ajili ya kuridhisha wale watu. Kwa Muislamu hatakiwi kuwa hivyo, na adhihirishe dini yake kwa ujasiri bila kutetereka. Sawa, kama ambavyo tumeona kwa nani? Abdullah ibn Hudhafa. Nadhani tumalizie hii ya mwisho ambayo ni nini? Al-adlu. Sawa, al-adlu tunaangalia maneno ya Fudail ibn Iyad. Huyu ni tabi' katika matabi'i, huyu ni tabi' Fudail ibn Iyad. Qala Fudail ibn Iyad rahimahullah lirajulin, Fudail ibn Iyad alimwambia mtu mmoja, la uallimannaka kalimatan hiya khairun min ad-dunya wa ma fiha, nitakufundisha neno ambao ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Wallahi la in alima Allahu minka ikhraj al-adamiyina min qalbika, namwapia Allah, ikiwa Allah atajua kwako wewe kwamba umewatoa walimwengu katika moyo wako, hatta la yakuna fi qalbika makana lighairihi, mpaka ikawa kwenye moyo wako hakuna sehemu ya mwingine isipokuwa ni Allah peke yake. Lam tasaluhu shay'an illa a'tak, basi hutomuomba chochote Allah Isipokuwa atakupa. Sawa? Ile hadithi kama ambavyo mnaikumbuka, mnaikumbuka vizuri Wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Sawa? Ndio huyu sifa ni hii kwamba huyu mtu amefanya muraqaba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake, amemtanguliza Allah kiasi cha kwamba hajamtanguliza yoyote katika kifua chake isipokuwa Allah, wala shahawa zake wala matamanio yake. Na huu ndio uadilifu. Wa an Maqal ibn Abdullah al-Jazari rahimahullah qala kanat al-ulama idha iltaqaw tawasaw bihadhihi al-kalimat, kwamba walikuwa wanachuoni wakikutana wanahusiana na maneno haya. Wa idha ghabu, na wanapokuwa wameachana, kataba biha ba'dhum ila ba'd annahu, wanaandikiana wao kwa wao ujumbe huu kwamba man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, yule ambaye atatengamaza moyo wake, ile ikhlasi yake ikawa safi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatengamaza mambo yake mengine ya wazi ambayo yanaonekana kwa watu. Aslaha Allahu aslaha ma bainahu wa baina Allah kafahu Allah, yule ambaye waman aslaha ma bainahu wa baina Allah, na yule ambaye atayatengamaza yale yaliyoko baina yake na baina ya Allah, ma bainahu wa baina an-nas aslaha Allahu kafahu Allahu ma bainahu wa baina an-nas, Allah atamtosheleza yale mambo ambayo yako baina yake yeye na watu. Waman ihtamma bi amri akhiratihi, na yule ambaye atatilia umuhimu na jambo la akhira yake, kafahu Allahu amra dunyahu, Allah atamtosheleza katika jambo la dunia yake. Kwa tukaona kumbe haya yote ambayo tunayakimbilia njia yake ni moja tu, kumkimbilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kumalizia, tumalizie na maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Huu ni msingi wa tabia njema kwa ujumla. Ni namna gani utaamiliana na watu mbalimbali. Tabia njema inaanza kwa Mola, kisha inakuja kwa nani? Kwa kiumbe. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah anasema wa madaru husni alkhulqi ma'al haqqi wa ma'al khalqi, mzunguko wote wa tabia njema, tabia yote njema ile ambayo unaijua wewe, basi mzunguko wake unakuwa katika vitu viwili, ma'al haqqi wa ma'al khalqi. Ni tabia njema pamoja na Mola wako al-Haq subhana, wa ma'al khalqi, pamoja na viumbe wake. Naam, inakuwaje? Anasema ala harfain, maneno mawili tu, ma'al haqqi wa ma'al khalq, khalas. Dhakarahuma Abdul Qadir Al-Qilani faqala, ameyasema haya mambo mawili Abdul Qadir akasema, kun ma'al khalqi, kun ma'al haqqi bila khalqi, kun ma'al haqqi bila khalqi, kuwa na Mola wako bila kuwa na viumbe. Yaani unapomkusudia Allah katika jambo lake usichanganye na nini? Na viumbe. Sawa? Unapokusudia kusoma dini, basi soma kwa ajili ya nani? Ya Allah. Usiingize vitu vingine hapo kwamba nitaonekane na mimi na elimu au sijui na kitu gani na kitu gani. Soma kwa ajili ya nani? Ibada yoyote hiyo utakayoifanya, fanya kwa ajili ya, usimuingize mtu pale kwamba atanisifu, ataona mimi ninasoma, atasijui hivi na hivi na hivi, au nisiposoma atanilaumu. Muangalie Allah, usimwangalie huyu mwanadamu mwenzako. Tumeona vizuri?
Kun ma'a alhaqi bila khalqi, kuwa na Mola wako wala usimuingize kiumbe. Wa ma'al khalqi bila nafsi, na utakapokuwa unaamiliana na kiumbe mwenzako, mwanadamu mwenzako, basi usiingize nafsi yako. Maana ya kwamba, mfano mwepesi, anapokuja Muislamu kwako ana shida, sawa eh? Usitafutie nafsi yako nafasi ya kumpunguzia kukidhi haja yake. Tumeelewana vizuri? Yaani jalia kwamba ile shida ni ya kwako wewe, usiigawane. Yaani mtu unamsaidia, wakati huu unamsaidia na wewe unajigawia pale. Yaani unajigawia katika ile kumsaidia yeye, unamsaidia yeye, lakini wakati huo na wewe unafanyaje? Unajigawia kwenye ule msaada wake. Yaani maana yake usiangalie hadhi nafsi, hudhudhu nafsi, zile hudhudhu nafsi, zile hadhi ya nafsi. Mtu akajiangalia, mimi ni mtu fulani, nina mali, nina magari, ninaheshimiwa na hivi, mimi hivi na hivi. Da, mwangalie mwenzio pia, kile ambacho anastahili kupewa mpe. Naelewana vizuri? Unapokuwa unaamiliana na mwenzako katika jambo lolote lile, usiangalie nini nafsi yako inatakaje. Yaani mfano mtu amekuja kuomba umwazime kalamu. Una kalamu ngapi? Mbili. Afu mwenzako akakuomba niazime kalamu moja, basi nafsi waga inakuja pale. Ah, kalamu na yeye. Hii kalamu, hizi kalamu za bei, na yeye anataka aandikie. Anataka aandikie kalamu kama ya kwako. Anataka aandikie kalamu kama, nafsi inakuja hivyo. Kama una kalamu mbili, moja ni nzuri zaidi na nyingine ni ya kawaida. Sawa eh? Kwa hiyo unaona nikimpa hii nitakuwa nimempa hadhi kama yangu, sivyo? Nimpe hii nyingine, na yenyewe kwa masharti. Kwa masharti makubwa. Andika haraka sana urudishie. Si ndivyo? Humpi uhuru. Kwa nini? Unavutia wapi? Kwenye nafsi. Yaani inatakiwa ili uweze kumsaidia Muislamu vizuri, jalia ile haja aliyokuwa nayo ni kama ya kwako wewe. Mfano mzuri ambao ni mwepesi. Mmepewa pesa, sivyo eh? Mmepewa pesa, hamkupewa masharti ya kutumia zile pesa. Mwenzako akaenda kula vitumbua na maandazi. Tumeelewana vizuri? Ikaisha hela yake, alafu ikatangazwa, jamani, kesho kuna daura, mnatakiwa mnunue mudhakirati, mchangie 500 500. Wazi? Alafu nakumbuka huyu mwenzangu huyu anakufuata, bana, naomba mimi uninunulie basi. Wewe tulipewa hela yote. Kaambia mimi ile hela si nilikula jana. Ah, basi kama ulikula basi. Si ndio maana yake? Na haiwezekani, yani wewe umekula kule, alafu mimi nimejizuia kula, alafu tena nikupe. Ah, hamna, haiwezekani, siwezi kukupa. Pambana na hali yako. Umeona eh? Ni kitu gani kimekuzuia kumpa? Umeangalia nafsi kama vile umeidhulumu hivi, nikimpa hivyo hivyo. Hata ibada ni hivyo hivyo. Una kanzu mbili nzuri siku ya Ijumaa nyeupe, sasa mwenzako hajafua, pengine na dharura ukadha, akaja akakuomba, bana, naomba kanzu moja nivae. Wewe unajua ile kanzu shilingi ngapi? Ile kanzu ya bei. Huko tayari kuona mwenzako anavaa kanzu kama yako ya bei, huko tayari Unataka uvae wewe. Yaani ninashindwa namna gani nitoe mifano ambayo inaeleweka. Kama hii haieleweki. Lakini nikisema hii mifano sikusudii nyie, bali ninakusudia maisha yako yote. Kwa ufupi ni kwamba jambo lolote ambalo unaweza kumfanyia mwenzako, sawa, usiangalie sababu zingine. Tunaelewana vizuri? Maadamu uwezo wa kufanya upo, basi fanya. Sasa huyu alikuwa amelala bana. Mimi nimeamka usiku, yeye amelala. Hapo huwezi kumsaidia mtu sasa. Unaweza kumsaidia? Ndio, msaidie. Khalas, intaha al-amr. Tumeona vizuri eh? Mambo yataenda. Maadamu una uwezo wa kufanya, fanya. Ukianza kuangalia nafsi, ukarudi kwenye nafsi yako, basi hutosaidia watu wala hutoamiliana na watu vizuri. Hivyo hivyo hata kuzungumza na watu hutozungumza nao vizuri, kwa sababu alikukera, basi ukutana naye, yeye ni kera tena naye. Tena naye, mpe huyu. Kwa nini? Umeangalia nafsi yako, siwe? Alikera nafsi. Alikera nafsi yako. Kwa hiyo wewe pia hutaki kumfaidisha. Nitamfaidishaje ile kwa yeye alinikera? Hapo umeangalia nini? Nafsi. Au umemwangalia Allah? Hujamwangalia, umeangalia nafsi yako. Ukiangalia nafasi ya nafsi yako hutoweza kumsaidia mwenzako. Ili umsaidie mwenzako, jalia shida yake ni shida yako, utamsaidia. Inatosha hapa. Billahi tawfik. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.